Yes, bani inakuaje guys, kwa mara nyingine uko nami mtangazaji wako naitwaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wajanja wa Korea wananiitaga John Uni, wanangu wa China wananiitaga Senshen kutoka Zen Family. Na hii hapa ni TV yako janja sana, No Stress TV. Waga tunaga mambo mengi. Leo niko na shemeji yenu hapa, shemeji yako, mke wa nani? Max Vocal, Mr. Masauti, msanii hapa nyumbani kwetu Bongo Nyaru, anaopigaga mwingi sana kama unavyoona. Kupendeza hapa, gharama yote amefanya nani? Max Vocal. Lakini mke wa mtu sumu, usije kavamia. E bana, unaambiwa Tanzania pekee ndio nchi ambayo hata kama ukiwa huna kazi basi kazi unayo, na kazi utaipata kwa mke wa Max Vocal, shemeji yetu leo, na amesema kwamba atakwenda kuchambua kutokana na mke wa mbuzi la mambuzi kwa kuchukua uamuzi wa kwenda nyumbani kwao, kuishi nyumbani kwao, kuachana na mbuzi mazima from now. E bana, shemeji, mambo vipi?
Fresh.
Mambo poa kabisa.
Ndio.
Naona umeshine kibaya leo.
Asante, na sisi pia amechangia.
Okay, labda gharama ya leo imekukosti kama shilingi ngapi hadi upendeze kama ulivyo siku ya leo?
200,000 vyote.
200,000 juu hadi chini, au sio?
Ndio.
Na umejipata sana.
Asante.
Sasa pia tuseme na uzuri umechangia.
Ndio.
Okay, labda uliacha nyumbani huko Max Vocal yuko katika hali gani?
Max Vocal.
Yeah.
Ako poa.
Yuko poa.
Mm.
Hivi nikuulize swali kabla tujaende kwenye topic moja kwa moja.
Ya, Nelisi.
Labda ni kitu gani ambacho kilikuvutiaga sana kwa Max Vocal hadi ukatokea kumpenda?
Vitu vingi tu vilivutiaga.
Kama nini?
Vyote tu.
Mfano ukiniuliza mimi nitakwambia napendaga sauti ya Max Vocal.
Mie vyote.
Wewe Max Vocal mwenyewe ulitokea kumpenda sauti vile vile, mapigo kila kitu, au sio?
Ndio.
Yep. Pia hapa kambini nyumbani kwetu Bongo Nyaru hapa kuna skendo kubwa, na sio skendo tu, ni habari ya ukweli ambayo tumehakikisha ya mke wa Nyagomani Mbuzi la Kibembe amechukua uamuzi wa kwenda kuishi nyumbani kwao na kuachana na Nyago mazima toka vitu tunavyoongea. Nadhani tutakuwa tayari ana kama wiki au siku 5 au 4 hivi nyumbani kwao.
Mke wake nani huyu? Maana wake wengi.
Umfahamu yule fiskali ya Nyago, usingizi wa Nyago, yule yule ambaye unamfahamu Shani Bebe Star yupo nyumbani kwao.
Nani? Mama Junior. Ha! Kumbe kweli.
Labda ungemshauri kitu gani?
Mbona naona kama kiki?
So kiki, hiyo ni real kabisa.
Mimi sijui nitakacho kumshauri.
Na ukiangalia yule ni mke wa star mkuu hapa nyumbani kwetu, ha? Ya, yule ni mke wa star mkuu hapa nyumbani kwetu. Wewe kama wewe mke wa star mwenzake pia, Max Vocal, au si wewe si ndo mke wake lakini?
Ndio.
Ya, yule pale ambaye amekwenda Mama Junior, mke wa mbuzi, Mama Bienve yule, Shani Bebe Star ameamua kuachana na mbuzi mazima. Labda wewe kama mke wa star mwenzake pia ungemshauri kitu gani?
Mimi ningemshauri tu angevumilia jamani.
Avumilie.
Ndio, angevumilia.
Labda unavyohisi wewe kama wewe, ni kitu gani ambacho kilimshawishi na kumfanya mke wa star mkubwa wa star la Kibembe kuchukua uamuzi wa kwenda nyumbani kwao?
Labda madhaifu ya mume wake, mume wake naye amezidi sana jamani.
Kwa lipi?
Ni mtu kwa sababu anajiona ni star basi hawezi akakataliwa, mambo kama na hayo.
Okay.
Ndio.
Lakini ustar unahusiana na nini kwenye mambo ya familia?
Ustaa unahusiana na nini kwa mambo ya familia? Yeye anaona ustaa wake autumie katika familia yake.
Yeah.
Ndio.
Kwa anatumia ustar vibaya.
Ndio, ustaa upo vile ila upo vile, upo vile na upo vile. Maana anataka kutumia ustaa wake kukomoa wanawake zake. Mimi siwezi nikajua kiundani kwa sababu mimi siishi nao, sijui waligombania nini, mambo kama hayo.
Hivi tukilinganisha hali ya Max Vocal na hali ya Nyagomani Mbuzi la Kibembe, nani mwenye hali nzuri kwa hali za kuishi nyumbani na wake zao? Nani mwenye hali nzuri sana?
Sijui, mimi sijaishi na Nyago.
Hebu jaribu kwanza kucompare unavyoona hali ya Nyago na wewe unaishi na Max Vocal. Ya nani mwenye hali nzuri hapa?
Kama mimi kwanza siishi na Max Vocal, mimi naishi kwetu, kila mtu upo kwao.
Ese shemeji amebomoa sasa. Ko kama walielewana na Shani Bebe Star wote warudi nyumbani kwao. Labda shemu, wewe kama wewe, ni kitu gani kikubwa ambacho kilisababisha kabisa utoke kwenye maisha ya ndoa na kwenda kuishi nyumbani hapo?
Ndio maana nawaambia ustaa mnautumia vibaya jamani.
Okay. Labda Max Vocal alitumia vibaya kiasi gani? Ali overdose? Au ndo alitumia ustaa vibaya hadi akaamua kutumia na mkongo juu?
Kaso hivyo.
Yeah.
Ila ndio hivyo tu. Ndio tumeamua tu hivyo.
Alitumia. Hebu tupe siri kidogo. Alikupiga? Kwa sababu mimi namjua Max Vocal anaga tabia kama hizo. Siamini kama amefanya hivyo.
Max Vocal hajawahi kunipiga.
Yeah.
Ila ndio hivyo nimeamua tu nirudi kwetu.
Au kuna siku ambayo alirudi nyumbani akiwa amegonga zake Keivanti ukaamua kumchenjia?
Mambo ya ndani sasa hayo.
Asi, bani hapa ni No Stress TV ya mimi hapa Waga Sikuboi ni Zenshen kutoka Zen Family, lakini nimeshirikiana na watu wangu wa faida sana, akiwa Maston, akiwa J4G, akiwa na director mkubwa, director M, ile M kubwa ambayo unaonaga YouTube ndo mwenyewe huyo. Pia J4G anatumia YouTube yake kwa jina la Juma Rojo. Pia ameachia ngoma kali hivi very soon, jamaa anaupiga mwingi sana. Usikubali kupitwa. Ameamua kumkosoa na nili yule ambaye msanii wa DRC ameimba kwamba pesa ziokotwi, ila J4G ameamua kumwandikia na kalamu nyekundu, akamwambia Joe, sio hivi, unatuharibia ramani, unaharibu mikeka mingi sana, jaribu kurekebisha wimbo wako. Na amemwambia kwamba akiwa tayari warudi studio wakarekebisha ule wimbo, wapige wimbo mzuri sasa wa kutengeneza mikeka ivutike, itoke US ije Afrika kwa urahisi sana. J4G ameamua kukurahisishia jambo kama na hilo. Niko na shemeji yako hapa, mke wa Max Vocal. Mke wa Max Vocal amekwambia kwamba wastaa wajirekebishe kama mke wa Mbuzi la Kibembe alivyokwenda nyumbani kwao na yeye alivyokwenda nyumbani kwao. Cause ukiangalia ni mastaa wakubwa sana kwenye industry ya Bongo Nyaru ambao wake zao wapo nyumbani kwao, lakini msanii pekee ambao bado ana mke hapa ni Follow Bugatti, eh?
Follow Bugatti mwenyewe mke wake upo kwao.
I say, yani hapa imeisha, Nyarugusu imeisha. Hapa kuna mke. Ukichukua mke ni dakika ngapi hivi? Kama dakika 2:20 yupo kwao. Lakini mke wa Max Vocal amejitahidi kama miaka miwili mitatu hivi ndo amekwenda nyumbani kwao. Wewe unajiuliza, je, ni kiki au vipi? Mke wa Nyago nyumbani kwao, mke wa Follow nyumbani kwao, wa Max Vocal pia nyumbani kwao. Ila ambapo bado mimi ni single bana. Mimi bado single. Sitaki kuingia kwenye mapenzi. Sitaki kuumizwa na mapenzi, au sio? Tuachie wenyewe, tuachie mastaa kama akina Maston wakaumizwa na mapenzi, akina J4 waumizwe. Mimi sitaki kwenda huko. Labda shemeji wewe kama wewe sasa, kutokana na maisha ya mastaa hapa nyumbani kwetu Nyarugusu, ukiangalia hawataki kuishi na wanawake. Wewe kama una voice, tatizo kubwa tofauti na kutumia ustaa vibaya, tatizo kubwa inakuwa ni kitu gani sana?
Tabia zao mbovu jamani.
Tabia mbovu, eh? Au tabia mbovu za mashemeji wetu ambao ni wake wa master.
Ndio sema wake wa masta hivi mtu anaweza kaenda kwao tu bila kosa lolote.
Yeah. Inawezekana tukafia kitu fulani, sawa? Nikaja nimepiga zangu Kevanti huko nikakukera ukaenda nyumbani kwenu. Inawezekana, unaona, inawezekana wewe ukanikera, ukakosa hata kuniwekea maji bafuni ya kuoga, ukaninyima msosi nikakereka, tukazipiga mwingi pale, au sio? Ukaamua kurudi nyumbani. Vyote vinawezekana kwenye maisha ya ndoa. Labda ungewashauria kitu gani watu wengine ambao hawajaoa, mastaa wengine ambao wako Afrika, wako kambini, wako United States, Canada, Australia, Sweden, ungewashauria kitu gani?
Ndio. Ningewashauria hivi, watumie usta wao kwa wengine, sio kwa familia.
Yeah. Sio kwa familia.
Mke kama mke muheshimu.
Okay.
Unasikia, muheshimu kama mke wako, sio kwamba wewe ni star ndio uweke usta kwa mke wako nini, mambo kama na hamna.
Yeah. Okay.
Ndio hivyo.
Sawa. Tofauti na maisha ya kuwa nyumbani kwenu, maisha kwenye ndoa. Waga ni kitu gani sana ambacho ulikuwa unapendelea Max Vocal awe na kufanyia?
Mimi
Yeah.
jamani, sijui nitasemaje, ila ndio hivyo, mimi sina, yani nipo tu.
Yaani hakuna kitu ambacho ulikuwa unapenda kutoka kwake mkiwa kwenye maisha ya ndoa.
Vyote nilikuwa navitaka, sasa mimi nitachukia nini?
Labda ni chakula gani ya kiemeo unakipika na vibe tofauti na vyakula vingine?
Wali na nyama.
Wali na nyama ndio unaipika na vibe.
Ndio.
Okay. Kati ya msosi na Max Vocal unaanza kula kipi hapo? Unaanza na Max Vocal au msosi?
Sijui.
Hebu waambie mashabiki wakuelewe.
Sijui mimi.
Okay bana, shemeji ameamua kutuacha njia panda. Muda wote ulikuwa nami mtangazaji wako naitwaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka wapi? Zen Family. E bana, tukutane next time. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment ili uishi kijanja na channel yako No Stress TV. Alafu usisahau kudondosha comment yako hapo ili tupate maoni yako. Muda wote tutakujibu. Ciao.
No Stress TV.